Kwa majina kamili ni Denis Wanjala. Jana kulikuwa na rally kule Kisumu na mashemeji yangu, mimi nimekuwa nikiwapiga sana. Ilikuwa Sunday, mlifanya mkazi mzuri, kumbe mnakuanga na akili na sijui. Sasa saa hii kama mumeamua kuingia kwa one term, muende hiyo safari. Unajua kuna mkora ako kule State House, wako na mama anaitwa Gladys Wanga. Ati Gladys Wanga anataka kuwachukua wapeleke kule mkora, awachinja awamalizie maibeli. Mimi sitaki mupotee njia. Na saa hii mliona kule Kisumu wakanaannounce sijui ati Orengo ndio party leader na Sifuna akakubali. Mimi sina shida na Orengo, lakini mimi ni Mluhya, mtanisamea hapo. Kila mtu anavuta kamba kwao. Mimi nauliza Sifuna, kule Bungoma, kule Kakamega, kule Vihiga, wanajua wewe ndio presidential candidate wa hiyo Linda Mwananchi. Sasa saa hii nimesikia Orengo ndio party leader. Sasa mimi nataka kuuliza, any party inakuanga na party leader, huyo party leader ndio presidential candidate. Sasa mimi nauliza Sifuna, wewe utakuwa presidential candidate wapi kama Orengo ndio party leader? Mimi ni Mluhya jameni, watu wa maji munisamee, lazima nivute kamba kwetu. Mimi kama Denis Wanjala, mimi nasimama hapa kuambia Edwin Sifuna kwa rally ya Bungoma, and I want to announce here today, kwa rally ya Bungoma, I will be there. I will be there To protect the interest of our community.
Kabisa.
I will be there. And I will speak and say Edwin Watenya Sifuna ndio party leader na ndio presidential candidate. Hakuna vile mutatuchezea kama jamii ya magharibi. Go and tell Orengo ajipange, atapatana na mimi hapo Bungoma, atapatana na mimi. Sitakubali. Yaani sisi tusimama hapa tukisema sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, wengine ndio party leader. Nani alisema? Nani alisema? Nani alisema ati Edwin Watenya Sifuna ametengenezewa kiti ya SG? Edwin Sifuna amekuwa Secretary General kwa miaka 9. I want to tell our son Edwin Sifuna, enough.
Umeacha natembea.
Umetosha sasa saa hii maneno ya kukua SG weka kando. Tunataka ukuwe party leader wa hiyo Linda Mwananchi na ukuwe presidential material. Kama iwezekani hiyo Linda Mwananchi tutavunja.
Sifuna ni SG bwana.
Sitakubali na sitasimama hapa watu mkitajataja Sifuna hapa alafu tena mnakuja mnamuweka ati backbencher. Wewe Sifuna, mimi nakwambia wewe ndio party leader. Sasa bana befwe khembabole. Bana befwe.
Toka hapo na hiyo.
Efwefwenge bana Baluhya. Efwefwe bana befwe kulabolanga khuli Sifuna akhacha mu president. Sai babole bali Orengo niye party leader. Yani nani khocha efwe khwabole khuli koo. Sifuna ndio party leader. Kabali sali party leader ta. Okhucha khufuna. Asanteni sana.
Sifuna chakula yake ni SG.
Mambo ya Linda Mwananchi. Mambo ya Linda Mwananchi, sisi kama Linda Mwananchi, I want to be categorically clear kwa kitu yenye nilisema. Nataka niseme hivi. Hapa Jacaranda, Linda one term ndio majority na hiyo ni fact. Na sisi kama watu wa one term wenye walibaki hapa, huwa tu feel vizuri. Juu ground inaenda inapangwa, ground ikishapangwa watu wachache ndio naenda, lakini wakikuja hapa hawataki kutuongelesha. And we are the majority. Sisi one term ndio sisi ndio majority hapa Jacaranda. Na mkitoka huko lazima mkuje mtuongeleshe sisi kama watu one term. That's what me niliambia James. That's what me niliambia James Orengo. Wewe ni gavana wangu na mimi nilikuchagua.
Lakini sisi kama watu wa one term kutoka hapa Jacaranda tunataka tukuone. Sisi kama watu wa one term, juu sisi pia tunakusupport na sisi ni supporters wa Linda Mwananchi. That's what mimi nilisema nikiwa hapa Jacaranda. Hakuna mahali mimi nilitusi James Orengo. Mimi niliambia James Orengo, sisi kama watu wa one term tunataka pia sisi tukuone. Nikiingia kwa mada, nataka niseme hivi. Mambo ya Babu Owino na Edwin Sifuna pale Kisumu City. Unajua Kisumu City ndio the center of Nyanza politics. Na watu walikuwa wanajua Babu Owino na Edwin Sifuna na James Orengo wakienda pale Kisumu watapigwa. Lakini kitu mimi nilikuwa nikashangaa, Babu Owino alibeba mtu mkono mwenye anataka kusimama kama candidate senator pale Kisumu County. Na sasa kumaanisha Kingpin already imeenda. Na kama kuna mtu mwingine mwenye anapigana na Babu kwa mambo ya Kingpin ya Ujaluo, maybe aende tu aishi Uganda. Babu Owino ashachukua Kingpin ya Wajaluo. Na hiyo ni yake. Hiyo ni yake. Hiyo si tafadhali. Hiyo ni ya Babu Owino. Hiyo ni yake. Na sisi kama vijana tutasimama na Babu Owino, mvua inyeshe, jua iwake. Sisi tutasimama na Babu Owino. Na hakuna mtu mwenye atatu threaten. Kwa mambo ya Sifuna. Sifuna, mimi naye nataka nikwambie hivi. Sifuna, wewe ni kijana yetu na sisi pia tunakupenda, lakini kenye mimi nakuomba, ungana na George Natembeya. Ungana na George Natembeya, muunganishe Waluhya. Mkishaunganisha Waluhya, Waluhya raundi wapige kura kwa debe moja. Waluhya raundi wasipige kura mchanganyiko. Mkiungana na mkuwe kitu kimoja, Waluhya watapiga kura kwa debe moja. Na once Waluhya wamepiga kura kwa debe moja, waungane na Wakikuyu, waungane na Wakamba, waungane na Wajaluo, Ruto by saa 7 usiku atakuwa ameenda nyumbani. Hiyo ni sisi kama wananchi tushaamua. Ruto ni one term. Juu hakuna kitu Ruto ametufanyia. Na Erastus Ethekon, mimi nataka nikwambie hivi Erastus Ethekon, ukijaribu kutangaza William Ruto kama rais 2027, kesho yake sisi tutakupeleka mochari. Tutakupeleka mochari. Hatutaki mchezo. Raundi, hatutaki mchezo. Hatuwezi kuwa na State House tuko na broker. State House Ruto siku hizi amegeuka si political leader. Ruto amekuwa political dealer. Ruto ana vision for Kenyans. Ruto akona mission ya kuchukua kila kitu yetu. So sisi kama wananchi tushaamua na tumeamua by 2027 vijana mchukue kadi, na mkishachukua kadi by saa 11 asubuhi kila mtu akuwa amejitokeza, Ruto aende nyumbani.
Tunawaambia saa hii nyinyi mmeanza kampeni, sisi hatujaanza. Ngojeni sasa, tutaweka koti ndio mtajua mjui. Saa hii mambo bado. Haya, nataka kwanza nikisema Bwana William Samoei Ruto, kazi ambayo anafanya saa hii, hakuna president ambaye unaweza mlinganisha na William Samoei Ruto. Tangu independent, Ruto anafanya kazi ambayo hata saa hii you can't even describe kazi ambayo Ruto anafanya. Ruto ametengeneza barabara, ametengeneza railways, na ndio maana mnaona Kenya inaenda mbele. Haya, nikiendelea mambo ya Sifuna, wandugu zangu ambao wanatoka kwa maji, nataka kuambia hivi, msione tuko two term, we are monitoring you. Tunaona mchezo mmeanza kucheza, ati mnataka tena tuwafuate nyuma ng'o. Raundi hii mtakuwa nyuma yetu. Hata Sifuna akiwa hapo, tunamwangalia kama kijana yetu.
Ndio.
Msifikirie mchezo mmeanza ati mnakuja kutuambia ati nyinyi ndio ati party leader. Party leader aje? Tunawaambia hata kama Sifuna ako hapo, tunamwangalia kama kijana ya kutoka Western. Na we are going to work na Sifuna tukiangalia macho yenu venye mnampeleka. Nimeona watu wanataka kushota change. Huyu jamaa anaitwa Sifuna, wengine wameanza kujiita wao ndio party leader. Bwana, we are ready to deal with you. Raundi hii Jaluo mpaka mulipe madeni zetu. Si tafadhali. Hiyo tunawaambia for free. Hiyo tunawaambia for free. Mutatulipa. It is high time. Kama mmesikia venye Millie Odhiambo amesema, Wajaluo muache hiyo majivuno yenyu. Lazima mfuate Mluya nyuma. Ndio sasa tuende Canaan penye mnafikiria. Tumejaribu kuwasukuma msukumiki. It is high time. Na sisi mtupe mantle muone ndio mtajua Mluya ni kusema nini. Na tukimaliza, nataka kuambia ndugu zetu ambao ni mashemeji, hatuwezi acha Wajaluo. Wajaluo ni mashemeji. Tunataka tuende miaka 10, nyinyi mkuje 42. We are ready for that. Na tunasema hii kuvumilia mumewaste miaka yetu 25. Tuko na nyinyi raundi hii mpaka mtu support. Mulie, muruke, mko nyuma yetu. Msione Sifuna akiwa hapo muanze kumchezea. Raundi hii tunasema kama mambo ya party leader. Tunaambia Sifuna wakiitisha mkutano ya kuchagua viongozi wa ODM, simama party leader. Tunataka uchukue hiyo kiti. Tukishachukua, si mnajua venye Ford Kenya tuliwafanya. Ngojeni, asanteni.